Rise above all the challenges, above mountain. I declare no problem shall stand our way. We declare no witch shall stand our way. No sorcerer shall stand our way. Every barrier shall give way in the mighty name of Jesus. I declare this week shall be great. I declare this week shall bring joy and gladness. I declare this week, Lord, doors shall open up in the mighty name of Jesus. I declare shall be no regret. Every scheme of the enemy, every strategy of the enemy, I annul, I frustrate, and I declare the perfect will of God shall stand over our lives, shall stand over my life, shall stand over Nyali West, shall stand over your life. I declare be a week of great breakthrough, be a week of great victory, be a week of great lifting, be a week of great lifting, be a week of expansion. Hey, I am twice every second. I am twice every hour, every day. Hey, Yakana, one of God. In the name of Jesus, let every enemy reject the spells of the enemy and declare the prophetic declaration of greatness, of joy. In the name of Jesus, Lord, I thank you and I give you glory. We praise you, Master. Thank you for victory is guaranteed. I thank you for no power shall hinder us. I thank you, Lord, for none of us shall regret. I declare there shall be no weeping. I declare joy, gladness. I declare economic shifting in the name of Jesus. Open doors, Alaba. Whatever doors remain, Lord, command them to open up. In the name of Jesus, I pray for principalities. We wrestle powers, rulers of darkness. They shall weaken that you cannot stand our way. We decree and declare the blood of God be our record. Every power, Lord, we win it right now. And let this day be great. None of miracle shall be delayed. None of our God shall be withheld. None of our doors shall shut. They shall remain open continually, day and night, for nations to be well. According to the word of God. In the mighty name of Jesus, I thank you and I give you glory. I praise you, mighty God. I honor you for this time. I declare and declare this sun shall be great. I declare this child becomes better. I pray, Lord God, that jail shall be great. Focus shall be great. Football shall be great. All case shall be great. Lord, service shall be great. In the name of Jesus, I thank you and I give you glory. I thank you, Master. Makaela Bazoka Liana. I pray, King of glory. How it shall be great, be lifted, be glorified forever. Oh, my Akadia Bazoka, I thank you for the great things you done.
You are Yahweh, Alpha and Omega. Say you are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Father, we thank you. We give you glory. We declare that you are Alpha, Omega, Yahweh is your name. Praise as you are, revelation, wisdom. May we, Lord, hear your very oracles. Holy Spirit of God, have your way. We thank you, Holy Lamb of God. We thank you, Son of God. We thank you, mighty God. We love you. We worship you. Let this week be great. Let it be a week that many of us shall testify of your goodness. I thank you for this day. May I pray shall bring forth good tidings. I pray, Lord, shall bring testimony to many of us today. I thank you for this time. Be glorified forever. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen.
Kwako. Hauta regret, utamuona Bwana kila siku. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen and amen. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Na kwa jirani yako amefika, wewe ni shujaa, umeenda mbali, mpigie makofi mazuri. Amen. Asante kwa namba 8, wapigie makofi mazuri. Asante sana, Bwana wabariki. Alafu tuketi mahali pazuri, tushiriki neno la Bwana pamoja. Hallelujah, glory to God. Nehemiah chapter 8. Nehemiah chapter 8 verse 10. Oh, thank you, Lord Jesus. Then he said unto them, Go your way, eat the fat, and drink the sweet, and send portion unto them for whom nothing is prepared. For this day is holy unto our Lord, neither be ye sorry, for the joy of the Lord is your strength. Nasikia kuisoma kwa Kiswahili. Kisha akamwambia, enendeni zenu mule kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeni sehemu yeye aliye asiyekuwa na kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Penda nisome maandiko mengine. Zaburi 45 mstari wa 7. Psalm 45 verse 7. Thou lovest righteousness and hatest wickedness. Therefore God thy God has anointed thee with oil of gladness above thy fellows. So ile umependa haki, umeichukia dhuluma, wala kwa hiyo Mungu wako amekupa mafuta ya furaha kuliko wenzako. Amen. Pia naingia kwa matatizo mengine, unaweza ukaandika hitu. Isaiah 61 verse 1 to 3. Hiyo nafikiri nitaisoma tukiendelea. The oil of joy. Nataka ni tushiriki kuhusu mafuta ama ya furaha. Amen. Mafuta ya furaha ndio naipea kichwa cha ujumbe wangu leo. The oil of joy. Na Nehemia amekuwa kampera Babylon. Na so yule ambaye amekuwa akifanya kwa mfalme amepata ripoti ya kwamba watu wake kule Yerusalemu ukuta umebomolewa na wako kwa hali ya dhiki. Na ile jambo likamtatiza na akaanza kufunga na kuomba kwa siku nyingi. Na kwa ile harakati ya kufunga na kuomba kwa siku nyingi, mlango ukafunguka ili naye akaende akasaidia na akajenga. Na alipoenda pale, tunajua story za tulipitia. Akajenga kweli na akakamilisha. Na hapa sasa chapter 8, baada ya kukamilisha ukuta, ilikuwa si ukuta tu, ilikuwa ni ukuta, lakini maisha ya watu yalikuwa yamebondeka bondeka. Nafsi za watu na roho zao zilikuwa zimepitia mambo mazito. Na kwa hivyo kwa sababu wale viongozi walikuwa kule, walikuwa hawajaongoza watu vizuri. Na sasa kiongozi mmoja hapa alikuwa anaitwa Ezra. Ezra alikuwa ni kama kuhani, alikuwa ni ana uwezo wa kufundisha, is a scribe. Amesoma, amesomea, anajua sheria, alikuwa amesoma sana.
Na sasa Nehemia naye amekuja kama gavana na wakasaidiana wote wawili wakashirikiana kufanya na kuhudumia watu wa Mungu. Na so hapa baada ya kumaliza ule ujenzi wa ukuta ikajulikana ama kunaonekana kuna hitaji ya watu kufundishwa neno la Bwana. Na kwa hivyo Ezra na Nehemia wakakusanya na Ezra akaanza kuwafundisha neno. Na maandiko yanasema alipowafundisha neno mioyo yao ikayeyuka, na wengine wakaanza kusikia kulia, wakasikia yani wamefundishwa neno la Bwana mpaka ikawagusa. Kwa sababu neno la Bwana ni upanga, kwa sababu neno la Bwana linaleta uponyaji. Na wakati uponyaji unakuja, wakati mwingine unakuja kupitia kulia, sababu neno la Bwana liliwagusa. Na so kwa sababu waliona ile hali iko ni kama kioo. Ule wakati ambao wanahuzunika hawajui. In fact, maandiko yanasema aliwafundisha tangu asubuhi mpaka mchana, for many hours. Na kwa hivyo wakati wanahuzunika, Ezra hapa anawaambia hivi kwamba ni mwamko mpya, ni majira mapya yameanza tayari. Ni kweli ukuta tumejenga kwa upinzani mwingi, lakini jambo jipya limeanza. Anawaambia, he said unto them, enendeni zenu mule na munywe. Akawaambia si wakati wa kulia, si wakati wa kusononeka, si wakati wa kuhangaika. Enendeni zenu mule na munywe, mule kilicho kitamu na munywe kilicho kitamu. So ile inasema hivyo, ama go your way, eat the fat. Yaani kuleni yale ambayo ni manono na munywe kile kilicho kitamu, kwa maana siku hii anasema maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wenu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Akawaambia siku hii ni takatifu mbele za Bwana, na msihuzunike, msilie, kwa maana furaha ya Bwana ni nguvu zako. Haleluya. Ambia jirani, furaha ya Bwana ni nguvu zako. Hiyo inamaanisha kwamba wakati wa Filipi anakuambia furaha, chapter 4 verse 4. Furahi ndani ya Bwana kila wakati, na tena nasema ni furaha. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Be careful for nothing, verse 6. Tuko Philippians chapter 4 verse 4, then verse 6. Nasema Kiswahili anasema msisumbuke ama msisumbukie kwa neno lolote, lakini kwa mambo yote acha mahitaji yenu yajulikane kwa Bwana kupitia kushukuru, kupitia shukurani, kupitia maombi ya shukurani. Let your request be known unto God. Kwa hivyo anaanza kuambia tufurahi kila wakati, kwa maana wakati umefurahia uko na nguvu. Sikia, naomba Bwana akakupe uwezo wa kufurahia kila wakati, kwa maana wakati unafurahia Bwana, hapo ndio nguvu zako ziko. Wakati umefurahia hautakuwa depressed. Wakati umefurahia hautakuwa frustrated. Wakati uko na furaha, uko na nguvu, uko na ushindi. Lakini shetani kama anaweza akapanda mbegu yako wewe ndani yako huzunike, amekuondoa nguvu. Sikia, tunasoma na wewe verse kila siku 24 verse 10 of Proverbs kwamba yule ambaye anazimia siku ya uovu ama ya dhiki, nguvu zake ni kidogo, na nguvu zinakuwa kidogo. Number one, kama shetani atapanda frustration in their life, kama atakuletea jambo likuvunje moyo, tayari amekuondolea nguvu zako. Lakini nakuombea kwamba Bwana atakusaidia, kwamba mambo yote yakija utakubali ya kuvunja moyo, ya kuondolee furaha yako, kwa maana hapo ndio nguvu zako ziko. Amen. Mtu ambaye acha niwaambie, watu wengi anapitia mambo mazito yanaanza maybe amepata report, ameenda kwa daktari akamwambia hali yako iko hivi na hivi. Kutoka pale yule mpendwa anaanza kuishi, yule mtu anaanza kuishi maisha ambayo ni mazito, si kwa sababu ya kile ambacho ameambiwa ako nacho. Inakuwa kile ambacho kinachangia yeye kukaa kwa maisha ambayo ni mazito, kile amepandwa ndani yake na daktari, si kile kinamwokoa. Ile information amepata ndio inakuwa ndio hata inamuua, si ugonjwa sasa.
Na ndio nikakwambia ni vizuri ujue ile ripoti utaamini. Ni vizuri ujue. Nikwambia rafiki yangu mmoja tukiwa shule high school aliambiwa, wewe akili yako ni kidogo. Mwanaume mzima akalia sababu ameambiwa just a simple statement, akili yako ni kidogo. Kwa hivyo kile ambacho ameambiwa kimemuaffect mpaka kikatoa furaha yake, statement ambayo angepuuza. Na kwa hivyo watu wengi anapata sababu ile furaha imeibiwa, anapokea the opposite, ile ambayo inabaki ninakuwa ndio vita kubwa iko pale. Nilikwambia mtu mwingine aliambiwa wewe uko HIV positive. Kutoka pale akaanza kubehave kama mtu ako HIV positive, akaanza kuisha kuisha kuisha, na alikuwa okay hapo naye. Alipoenda tena akaambiwa hapana, you are not, akapona. Sababu ile information ya aliamini peke yake iliondoa furaha na ikapanda vitu zingine. Kwa hivyo kila wakati usikubali furaha yako ibiwe, kwa maana furaha yako ni nguvu za Bwana ndani yako. The joy of the Lord is your strength. Furaha ya Bwana ni nguvu zako. Na kwa hivyo ni mafuta ama ni anointing of joy ambayo inakuwa juu ya mtu. Ni roho fulani, ni roho, ni the grace ambayo inafaa ikukalie kila wakati ili utembee ukiwa na furaha, hata kama mambo yanaonyesha opposite, hata kama mambo yanaenda vizuri, usikubali yaondoe furaha ndani yako. Hata kama yanakaa yaani, njua ni kwamba ni kwa muda na utapata ushindi. Anasema hivi, the Spirit of the Lord is upon me. Isaiah 61. He has anointed me to preach good tidings to the meek. Amenitia mafuta niwahubirie masikini injili njema. Na injili njema kwa masikini ni kwamba uhitaji kukaa kwa masikini, utaondoka kwa masikini. Na haya majira Bwana amekutia haya mafuta, utatoka nje utahubiria masikini injili. Sikia, masikini si watu wa pesa peke yake. Hata mtu ambaye hamjui Mungu ni masikini wa neno la Bwana, ni masikini upande huo. Na kwa hivyo wakati umemfikishia utajiri, neno la Bwana ni utajiri, umemuondoa kwa umasikini wa kuteseka na shetani. Na so ile Bwana amekutia mafuta ili uhubirie injili, anasema to proclaim the acceptable year of the Lord and the day of vengeance of our God, to comfort all those mourn. Kwamba Bwana amenitia mafuta ili nitangaze mwaka ambao unakubalika wa Bwana. Nasema huu mwaka ukao mwaka wa kukubalika wa Bwana mbele zako, kwa maisha yako, hata hii miezi ambayo imebaki, huu mwaka ukakubalike, ukawe ni mwaka ambao kukubalika wa Bwana mbele zako. Ukasema 2025 kabla ishe, Bwana alitendea muujiza ambao sitasahau maisha yangu yote. Ukawa mwaka wa kukubalika. Why? Sababu ni joy. Anasemaje? Na kutangaza siku ya kisasi cha Bwana, kwamba wale ambao wameteseka, wale ambao wameonewa na shetani, Bwana atawalipizia, hawataonewa milele. Bwana anakuja na kuwakomboa ukiwaletea neno. Why? Bwana akija ni furaha inakuja. Maandiko inasema ule mji ambao Yesu alifika Samaria, baada ya kuhubiri ule mji ulifurahi. Why? The joy of the Lord inaletangwa na Injili. Naambiwa kwamba wale walipohubiri ule mji, there was great joy baada ya kuleta Injili kwa ule mji. Then verse 2 naendelea kusema kwamba to comfort all those mourn, kuwafariji wote waliao. Wale ambao wanalia, wanalia sababu kuna mambo inawafanya walie. Wanalia sababu wamepitia mambo ya kuhuzunisha. Wengi wanalia sababu wamepita mambo ambayo yamewakwaza, yamevunja mioyo yao, inafanya mioyo yao iwe imevunjika. Lakini Bwana amekutia mafuta ili wagange hao, wafariji. Haleluya. Na mimi hata pia Bwana amenitia mafuta. Kama umepitia mambo ambayo yamekufanya ulie, nimekuja kukuambia uhitaji kulia tena. Shake off your dust na utie furaha ya Bwana iwe ngao yako. Furaha ya Bwana ni nguvu zako, uhitaji kuendelea kulia. Ukiendelea kwa kulia na situation sababu ilipita, inakuondolea nguvu.
Lakini ukifurahia, ukisimama na uanze kusifu Bwana, ukisimama na umwambie Bwana asante, kwa maana imepita, nguvu za Bwana zinakujaa. Kwa maana hapo ndio kuna ushindi wako, unakufungulia mlango wa ushindi mkubwa. Usikae mahali pa kulia sababu ya mambo ambayo yalipita. Hiyo yalipita, yaliyopita, yaliyopita. Si ndwele. Asante sana. Kwa hivyo usijitahidi yale yameganga yaliyo yajayo, ama jitahidi jiunganishe na ile iko current. Usifungwe na past, hiyo ni past. You can't control it. Imepita, achana nayo, endelea na life. Hata kama inakaaje. Bwana asifiwe sana. Unajua sometimes wanasikia watu, oh, sijasoma, kwa hivyo life has nothing to do with that. Oh, nilifiliwa, kwa hivyo watu wanafiliwa. You proceed the life. Bora si wewe umekufa. Oh, nimetendeka. Wengi wanatendekewa na wanaendelea na maisha. Usikwame. Vaa vazi ambayo ni ya furaha ya Bwana na uendelee na safari. Hata kama mambo yamepita yanakaaje, yasikufunge, yasiibe furaha ya Bwana ndani yako. Yaani ambao unakumbuka Ruth, Naomi amepitia mambo mazito, lakini future ilikuwa bado iko mbele nzuri. Na mimi nakwambia haijalishi ni mambo gani ambayo umeiba furaha yako, usikubali shetani atumie mbinu yote kukuibia furaha yako. Pale ndio kuna nguvu zako. Kama anaweza akaiba furaha yako, atakuwa amekuibia nguvu zako. Atakuwa ameiba nguvu zako, ameiba nguvu, na akiiba nguvu amekufanya ukuwe weak, amekufanya ukuwe mdhaifu. Na wewe si wa kuwa mdhaifu. Maandiko yanasema they that wait upon the Lord shall be strong. They will know their God shall be strong. Wewe ni mtu ambaye unamjua Mungu wako. Si wa kuwa mdhaifu, ni wa kuwa hodari na ufanye mambo makuu. Wakati wengine wanakuwa wadhaifu, unajua mimi nguvu zangu ziko kwa furaha ya Bwana, na unaanza kumsifu Bwana na furaha. Kwa hivyo kila mara ukisikia tunaimba tunasema imbeni, imbeni kwa furaha. Jua ni nguvu za Bwana una activate ndani yako. Wakati nafsi yako ina furaha, mambo yanatendeka kwa urahisi bila kujitenda. Mambo mengine, magonjwa mengine yalikuwa yanakuelekea na ina peke yake. Why? A merry heart is like a bottle of medicine. Kwa hivyo ni kama tu unaimba, yani as you pray, as you sing, as you pray, ukimsifu Bwana, ni uponyaji unakuja, ni nguvu zako unaendelea kujenga zaidi. Alafu anasema to appoint unto them that mourn in Zion, and to give them beauty for ashes, oil of joy for mourning, and garment of praise for the spirit of despair. Acha nisome Kiswahili, anasema kuwaagiza hao waliao katika Zayuni. Kusikia kuna watu ambao wanalia kwa nyumba ya Bwana, lakini hao nimekuja na ujumbe kwamba kuna taji ya maua badala ya majivu. Haleluya! Kuna maua ambao ni ishara ya furaha, badala ya kuvaa majivu, badala ya kuendelea kulia, uhitaji kuendelea kulia. Kuna furaha ya Bwana ndani yako inafaa isiondoke. Hiyo ambayo inakufanya ulie, anasema with thanksgiving make it known unto God. Alafu anaendelea kutuambia Isaya, anaendelea taji ya maua badala ya majivu na mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Badala ya kuendelea kuomboleza, pokea anointing of joy, pokea mafuta ya kufurahia, pokea hiyo roho ya kufurahia kila wakati. Kwa maana wakati unafurahia mambo hayafanani, lakini wewe unafurahia sababu unaona mambo kwa njia tofauti. Acha nikwambie jambo, wakati your spirit iko na joy ama roho yako inafurahia, huo unavutia mambo ya ulimwengu wa roho kwa urahisi. Sijui kama kuna siku moja unaamuka ukiwa na furaha sana, unauliza mbona nimeamka na furaha hivi? Ama maybe umelala na Mungu anakuamsha na ndoto ambayo inafurahisha. Acha nikwambie, ni ufunuo kwamba the realm of the spirit kuna mambo mazuri ambayo roho yako imeyaona ama inayavutia. Na kwa hivyo hiyo joy shetani kwa njia yote anahakikisha anataka kuizima. Na wewe ni wewe uhakikishe hiyo furaha una keep on na unatambua ni majira yako ya kutendewa jambo zuri na Bwana, unaendelea unakaa alert na unaiombea mpaka inafanyika. Lakini kwa sababu wapendwa watambui, nimeamka leo na furaha tu sana, unafurahia. Na usipomakinika kuactivate kile ambacho Bwana alikuwa anamaanisha, kinaweza kikakawia ama kikakataa kufanyika. Lakini ile nakwambia, furaha yako usikubali ikutoke. Amen. Hapo ndio nguvu zako, ndio nanga ya nguvu zako, ndio nanga ya ushindi wako. Ehe, anasema na vazi la sifa badala ya roho nzito. Usikubali kutembea na roho nzito. Eti umenuna. Bwana anasema uvae dancing shoe. Uvae mavazi ambayo ni kusifu. Yaani ukitembea unaimba tu na nini? Nyimbo za sifa. Moyo wako una recite nyimbo za Bwana. Yaani ukitembea unasikia kuimba. Mjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Amen. Yaani unatembea ukisifu Bwana, ukisema I don't know you made a way, you made a way, you made a way, and it looked as if it was over. You, yeah, and we standing here only because you move mountain, you cause walls with your power. There is nothing that is possible here, and we standing here.
Only because you made a way.
Yaani unatembea ukijua Bwana amefanya njia, niko hapa kwa maana Bwana amefanya. Na hii ambayo inakaa haijafanyika, najua Bwana atafanya njia. Najua nitatoka mshindi. Unaenda na wimbo wa sifa, ukitembea unamwambia Bwana, hapa nimefika ni nguvu zako, na mimi nasema ni asante. Hata hatua zingine najua utafanya, uliniwezesha hapa, furaha yako itakaa ndani yangu, kwa maana najua hata hapa pengine nitakuwa na ushindi. Kwa hivyo usikubali kwa vyovyote vile. Acha moyo wako kuwe na sifa, na sifa mbele za Bwana. Ni kweli sina sioni, haionekani kama kuna sababu, lakini najua Bwana ambaye ameniwezesha. Bwana ambaye alinibeba ule wakati sikuwa sioni. Bwana ambaye aliniwezesha kwa ile hali ambayo nilikuwa ninaonekana sifai na haiwezekani, hata hii hali ataniwezesha. Haijalishi nakaa kama mlima, lakini yule Bwana amenifikisha hapa. Sikuwa hapa. Sikuwa hapa tangu mwanzo. Kuna wakati nilikuwa zero. Na kwa hivyo Bwana ameniwezesha nikafika hapa. Hata hiyo hatua zingine ataniwezesha. Na ukikumbuka kile Bwana alikutendea wakati mwingine hukuwa na uwezo, unaitumia kama ngazi yako ya kwenda juu zaidi. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie na uniwezeshe. Furaha yangu haitaibiwa, kwa maana ni nguvu zangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba uchukue sadaka yako nzuri. The joy of the Lord is your strength. Glory to God. The joy of the Lord. Kama unalipa na M-Pesa, paybill 99 1070, account ni 2A. NYALI Alafu natuandikia account na amount. Sipoandika amount itakuwa accountability italeta shida. Inua sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, naomba ukabariki kila mmoja wetu, pasiwe ambaye atapungukiwa, pasiwe ambaye atakuwa maskini. Tukianza hii juma Bwana, ikawe juma ya ushindi mkubwa. Asante kwa kuwa umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba. Tolea Bwana, kama kuna fungu la kumi, special seed, utaleta. Amen. Tutasimama kwa miguu yako. Ni kwamba saa 11:30 tutakutana hapa leo. Tutakuwa tunaenda outreach na Bwana atatubariki. Pia tuko na lunch hour. Baba, asante kwa kila mmoja ambaye amekuheshimu. Naomba siku ya leo wakaheshimike, wakatembee kwa milango iliyofunguka. Hii juma yote ikawa ya miujiza ya ajabu, kila mmoja akawa na ushuhuda. Nimekuomba, asante kumesikia Roho Bwana na malaika ambao ulinda hii nyumba, naomba akatulinde tukitoka njiani, tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia watu wawili watatu, and now may the grace of our Lord Jesus Christ,